Oya, hili ndio chimbo sahihi kwako wewe, na mimi ni Voice of Siraji bana, ambaye nakuletea mchongo mzima kuhusiana na stori zote ambazo zime make headlines na kuwa viral kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kusalia mwendo kasi kwa taarifa zaidi, na nikudondoshee tu vitu vikubwa ambavyo inawezekana pengine sio sehemu sahihi ambayo unaweza kupata taarifa hizi tofauti na hapa. Sasa bana, kuna taarifa kuhusiana na mwanamke ambaye sasa hivi yuko naye Rayvanny, kwa maana FAYVANNY, mama wa mtoto wa Rayvanny. Tunajua kwamba Fahyma ana mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Jay ambaye amezaa na Rayvanny. Sasa familia hii bana, kupitia kurasa ya Instagram imeweza kutoa neno kuhusiana na namna ambavyo wanahitaji kupata mtoto mwingine, na sasa hivi ambacho FAYVANNY ama Fahyma anasema anahitaji kupata mtoto wa kike, na kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram na Insta story ameweza kuandika caption ambayo iliambatana na picha ya mtoto mdogo wa kike na kuandika kwamba it is time, akaweka emoji fulani hivi ya love. Kwa tafsiri ya haraka haraka anachokizungumzia, anasema kwamba sasa hivi ni muda mwafaka wa yeye sasa kupata mtoto baada ya kukuza mtoto wake wa kwanza ambaye alipata na Rayvanny. By the way, Rayvanny sasa hivi na Fahyma wapo katika mahusiano mazuri, ni watu ambao wanaelewana, stori nyingi zinawahusu, lakini mwisho wa siku wanaonekana ni watu ambao wanatupilia mbali tetesi ama story ambazo zina happen katika mitandao ya kijamii. That's why baada ya story zote ambazo zime happen before kuhusiana na Paula na kuhusiana na kile kipande cha video ambacho kilisemekana kwamba Rayvanny hataki kukiona ama hataki aonekane katika video hiyo ya reality show ya Paula pamoja na Kajala, kwa maana behind the gram, still wanaonekana kuendelea kupendana. Ukiachana na yale maneno ambayo Paula alikuwa anatoa kwamba Rayvanny ashaye kudate na nani na nani na vitu kama hivyo, lakini still hawajayumbishwa na maneno kama haya, au sio bana? Sasa Fahyma sasa hivi yuko njiani kupata mtoto mwingine wa kike. It is time kwake yeye, kwa sababu ndivyo ambavyo yeye ameamua kutusanua kuhusiana na hilo, na sisi tunangoja tuone nini ambacho kita happen, au sio bana? Mimi ni Voice of Siraji kwa mara nyingine, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, unaweza kuniita Mr. Hello again. Amsana mpaka wakati mwingine, endelea kuenjoy.